Yesu Bwana, Roho aniita, anitambua mali yake, hanipotezi, niko kwake. Msimuliwe sifa zake, hana mwenzake, mmoja pekee, afurahisha moyo kweli, yeye ni Yesu, tumtukuze.
Wapendwa, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndugu zangu viongozi wa dayosisi, wakuu wetu wa majimbo, wajumbe wa halmashauri kuu, wachungaji, lakini washarika wote kutoka sharika zetu mbalimbali hapa Mbeya, nichukue nafasi hii, mengine nitamuomba Mchungaji Mwambola aje amalizie katika jumulisho la mazungumzo yetu, lakini nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya maombi yenu. Tunaposafiri kwenda Dodoma, ni kweli tunaondoka wachache, lakini katika ulimwengu wa roho tunaondoka kundi kubwa sana ambalo linatuombea. Kwa hiyo pamoja na uchache wetu, hatujioni kwamba tuko wachache, lakini tunaliona kanisa la Mungu ambalo limetutuma na ambalo linatupatia nguvu katika njia ya maombi. Asante kwa kututia nguvu, lakini asante kwa upendo wenu. Tunaona jana kuna wengi tulikuwa tunasubiria hapa kutupokea na kuwa pamoja na nyie. Huu ni upendo mkubwa sana. Mna mambo mengi sana, lakini hamjatuacha peke yetu sisi viongozi wenu. Mbarikiwe sana Bwana. Ndugu zangu, niseme tu kwamba katika mgogoro huu ambao unaendelea na lile ambalo litupeleka Dodoma, tunamshukuru Mungu sana sana. Ndio maana sasa kwa mengi ataelezea Mchungaji Mwambola, lakini tunaiona nia ya dhati ya serikali. Tunaona nia ya dhati ya serikali, tunaona upendo wa serikali na tunaona kusudi la ndani la serikali kumaliza mgogoro huu kwa njia ya amani. Utafikiri jaji kwa nyinyi mliokuwepo, utafikiri jaji yale aliyoongea, utafikiri nani alikuwepo kule. Yale aliyoongea kule ni yale yale ambayo hata pia Mheshimiwa Waziri pia alizungumza na sisi pia. Akasema katika mgogoro kwa kweli wa waumini, mgogoro wa watu wa Mungu, uwezo ukasema kwamba wewe umeshinda na wewe umeshindwa. Akasema ukweli mahakama inaweza kaamua hivyo kwa kutumia sheria zake, lakini sio kwamba unakuwa umeponya mioyo ya watu. Na akasema kwamba serikali inachotaka ni kuponya mioyo ya watu, kuponya mioyo ya waumini. Hata tukimaliza sema kweli tumeponya, ni kweli. Unajua hata ukijigonga maumivu hayatoki mara moja, lakini sianza kutoka polepole, ndugu zangu. Lakini pale ni pale ambapo mnakuwa mmepitia kwenye hatua ya kupatanishwa, hatua ya kuzungumza. Kwa ndugu zangu, tulikwenda Dodoma na bahati mbaya sana upande mwingine hakuweza kuhudhuria, na tuweza kusema kwa nini hakuhudhuria, lakini sisi tulihudhuria. Sisi kwa upande wetu jitahidi tukahudhuria, tukawepo mahali pale. Na waziri akasema kama upande mwingine ungekuwepo, akasema leo tungeimba hosana, tungeshangilia kwamba Mungu umelimaliza jambo hili. Sasa serikali ishuke kwenda kutangaza kwamba jambo hili limeshakwisha. Maana akasema nafasi ambayo ingepatikana ya wewe Mwaikali na Mwakyaba kukaa pamoja mbele ya waziri ingetoa mwanga mkubwa zaidi wa namna gani kanisa la Mungu liweze kwenda. Na kwamba hakufika, ndugu zangu, tuendelee kuomba kwamba kweli iwezekane tuweze kukutana, iwezekane tuweze kukutana kwa ajili ya kulizungumza jambo hili kwa njia ya amani na kwa utukufu wake Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni washukuru sana sana ndugu zangu ambao tuliongozana nao, Mchungaji Mwambola, Kajela, Baba Askofu Mwakabana, Baba Askofu Mengele, Baba Askofu Oscar ambaye yeye sio Mluteri, ni wa kanisa la Calvary Assemblies of God, lakini ndio mwenyekiti wa kamati yetu ya amani, lakini na Mchungaji Mwaijande ambaye pia alituendesha na dereva pia wa dayosisi Maria Mwakilasi. Kwa kweli kwa pamoja kweli ni washukuru mno, kwa sababu tulikwenda salama na tumerudi salama. Wapendwa katika Bwana, upatanisho ni mchakato ambao kweli unaanza, lakini uwezo wakati mwingine kumaliza siku moja. Wakati mwingine ungetamani lishe siku, lakini wakati mwingine halishi kwa siku moja. Kwa hiyo tumeachia serikali ikiendeleza mchakato mwingine ambao imeupanga kuendelea kufanya. Lakini niwashukuru pia sana, kama alivyosema Mchungaji Mwambola, katika umoja wenu na upendo wenu kujitokeza siku hii ya leo. Hata kipindi kile tulipokwenda mahakamani tarehe 11 napo mlijitokeza, lakini leo mlijitokeza wengi zaidi sana kwa kweli. Na kujitokeza kwenu kunaleta alama fulani hivi na kunajibu swali fulani hivi na kitendawili fulani hivi. Maana walisema Askofu Mwaikali yuko peke yake. Nafikiri mlisikia. Lakini uwepo wenu leo umesema kumbe hata jaji ameona kwamba kumbe wanachokisema ni cha kwao. Huyu binadamu hayuko peke yake. Na ukiongozana na kundi kubwa kama ile, ndugu zangu, kwenda pale mahakamani hata chumba hakitoshi, si jambo dogo. Si jambo dogo. Na mliona upande mwingine ulivyotokea pia. Wao wenyewe walishangaa. Mliona upande mwingine ulivyotokea kweli, hawakuwa na kampani kubwa kama hii. Kwa nini tusimshukuru Mungu na kuwashukuru sana kwa upendo wenu, kwa namna ambavyo mmeacha shughuli zenu nyingi na mambo mengi kwa kweli, mkaja mtuunge mkono, mtusindikize mahakamani. Tunawashukuru mno. Tunawashukuru wajumbe wa halmashauri kuu kwa kuacha shughuli zenu. Tunawashukuru mno. Na pale hatukukaa hivi hivi, hata kama hatukuruhusiwa kuongea, lakini tulikuwa tunaombea. Tunamuomba Mungu sana kwamba ratiba iliyopangwa safari ijayo tusiende kutoa mambo ya kesi, lakini tukatoe maneno ya nuru kwamba jambo hili tumelizungumza au limekwisha au liko kwenye mchakato mzuri zaidi. Hayo ndio maombi yetu kwa kweli, kwamba tusimwaibishe Mheshimiwa Hakimu na matarajio yake. Na amesema kwamba sisi tukamwambie kondoo wetu kwamba kweli pale tulipokuwa tumekwama sasa tumeshatoka au tuko kwenye hatua nzuri zaidi ya kuweza kutoka. Tunawashukuru mno mno kwa kweli sana kwa upendo wenu na kwa namna ambavyo mlipenda kanisa lenu na kwa unyenyekevu wenu. Na mmekwenda pale sio kwa kufanya fujo, kwa ajili ya kusikiliza kinachoendelea, lakini kwa ajili ya kumuomba Mungu pia, ili Mungu aendelee kuleta nuru katikati yetu hata katika mazungumzo hayo ya kimahakama. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunawashukuru kwa kweli sana sana wachungaji wetu, kwa niaba ya wachungaji wengine ambao walikuwepo wameondoka na wengine hawajaja, lakini wanaendelea kutuombea. Na Wakristo wengine wangetamani sana wawepo, lakini nafasi imekosekana, lakini wanaendelea kutuombea. Tunawashukuru mno mno. Na asante KMD kwa ajili ya kuendelea kutunza mambo yote ya dayosisi pamoja na katibu mkuu na viongozi wengine wa kanisa mliokuwa wamebakia. Mbarikiwe sana Bwana. Amina. Basi baada ya kusema haya, nimkaribishe Mwambola tena uje umalizie. Kabla Mwambola nimkaribishe Kajera, na kwa sababu tuliko naye hata punge mkono, hata salimia, seme neno. Karibu. Anasema tukiongea aliongea Mwambola, kaongea Makanyama, mimi sauti ya mwanamke pia iweze kuonekana. Karibu.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sina la kusema zaidi ya kusema mmetutia moyo sana, mnatutia nguvu, mnatufanya hata pale ambapo tulitaka kutindikiwa kushuka, tunainuka tena.
Amina.
Mungu awabariki kwa mnachokifanya.
Amen.
Asante sana.
Amen.